Wangu alikuwa anazungumzia kifo cha yule katibu wa CCM kule Kagera, lakini kuna maneno mawili hivi yanatatanisha sana. Kuna maneno mawili hivi yanatatanisha, yanaonyesha kuna kitu kingine kinadundadunda kwa ndani, kinadundadunda kwa ndani ambacho kinatafutwa mahali pa kwenda kuwekea sawa, kinatafuta mazingira ya kwenda kuwekea sawa.
Sawa.
Amen.
Amen.
Niweke sawa hiyo lugha, niweke sawa lugha hizi mbili. Ya kwanza imesema serikali, hakuna serikali kokote duniani inayoweza ikawa inatuma mtu au watu kwenda kuua watu wake.
Oh.
Hakuna serikali yoyote duniani, na akijumlisha na serikali ya Tanzania, kwamba hakuna serikali inayotuma mtu kwenda kuua watu wake.
Ah. Mm.
Na kauli ya pili akasema tuache mambo ya usanii, usanii, usanii. Tuache mambo ya usanii, usanii, usanii. Sasa ninaangalia mtu moja kwa moja niliye msanii, moja kwa moja niliye msanii ni mimi. Mimi ni msanii wa nyimbo za Injili. Alafu mimi pia nimetumia lugha ya gunia kuonyesha kuumia au kuomboleza.
Ndiyo.
Ndio maana katika moja klipu imebidi niweke klipu ile aliyoizungumza Alex, niweke na picha ya gunia kwamba usanii, usanii, usanii. Tuache mambo ya usanii, usanii, usanii. Katika ile kauli ya kwanza akasema mtu yoyote ambaye ataua, kazi ya serikali ni kumkamata na kumweka ndani. Nimejiuliza sana, Chalamila awe ni mmoja kati ya watu hawajasikia kwamba mimi nimesema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyeua mtoto wangu kwa kuropoka yeye mwenyewe na kwa kusema nashindana na mamlaka bila kuniambia au kusema ninashindana na mamlaka kwa lipi?
Eh. Ndiyo.
Kwa sababu ukosoaji wa aina yoyote niliyokosoa, wako watu wa Clubhouse, wako Tanzania humu wanakosoa mara tano ninavyokosoa.
Ni kweli.
Wako watu wa vyama vya siasa wanakosoa mara tano ninavyokosoa.
Amen.
Je, swali unajiuliza, Chalamila hajasikia?
Haiwezekani.
Na kwa nini aizungumzie serikali? Walau angesema mimi Chalamila siwezi kutuma mtu kwenda kuua Mtanzania,
Eh, ndiyo. Mtu amekiri mwenyewe ni
lakini sio kusema serikali.
eti.
Serikali, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni nini? Timu iliyotajwa na kaimu dasi kuja kutengeneza kilichofanyika ilikuwa timu ya vibaka.
Ah, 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 ah.
Kwa nini hawajamhoji kaimu katibu tawala kwa bwana, ukiwa na chuachua Ulisema kuna timu ilitoka Dodoma kuja kukufanyia kazi wewe, na ndiyo iliyotoa results yanayoendelea kwenye maisha yako.
Ni timu gani?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yule kaimu katibu tawala sio kiongozi wa serikali yule.
Ah, ni kiongozi.
Sio mtu wa serikali yule.
Ni mtu wa serikali tena mkubwa.
Yule alialika vibaka kutoka Dodoma eh?
Ah, wapi na wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Alialika vibaka, ni vibaka. Ni vibaka waliokuja kunifanyia kazi maalum.
Haiwezi. Sio vibaka.
Huyu mkurugenzi anayesema tunataka kumtuliza, tulijua kufa kwa mwanae ndo anatulia.
Hajatulia sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kibaka, ni mtu wa serikali.
Ni mtu wa serikali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Chalamila hajasikia kwamba ninaongea haya.
Haiwezekani.
Unajua ndio maana nimesema wewe nyosha maelezo, nikosoe tu mimi, taja.
Ndiyo.
Taja jina langu. Chalamila ni mtu ambaye mimi tumewahi kuwa karibu kwa namna nyingi. Inawezekana anajua mapungufu yangu mengi na makosa yangu mengi.
Ndiyo.
Angeisaidia serikali yake iniadhibu wanavyoona vema. Kwa sababu ni afadhali asizungumzie, angezungumzia mambo yake tu. Na mwisho wa yote nikasikia kauli ya Mwijage, anasema mimi si type ya wanaonyamaza. Mwijage amesema yeye si type ya wanaonyamaza. Nilichokisema mpaka nazungumza vile, nina hakika anajua kipande kikubwa cha Watanzania huwa wananyamaza wakiwa wameumia,
Ndiyo.
na inafika mahala wanakuja kuzungumzia popote. Na nina uhakika wakati wa watu kunyamaza wakiwa wanaumia umekwisha.
Ndiyo. Amen.
Wakati wa watu kunyamaza wakiwa wanaumia umekwisha.
Umekwisha.
Na serikali haitatatua shida hiyo kwa vitisho.
Ndiyo.
Haitatatua shida hiyo ya watu kuua hovyo kwa vitisho. Itatatua kwa kuwazuia wauaji wasio wanaua na wanaoua, kwa sababu kama wanaoua hawachukulia hatua yoyote kubwa, wataendelea kuua sana.
Ni kweli.
Wataendelea kuua sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo kauli taendelea kuichambua. Kweli Chalamila hajasikia.
Sio rahisi.
Waswahili wanasema akufaaye kwa dhiki, huyo ndiye rafiki.
Amen.
Hajasikia.
Ewe asisikie.
Na kwa nini yaingie maneno usanii, usanii, usanii? Tuache usanii. Okay. Inawezekana kule napo wanafanya usanii.
Sawa.
Lakini neno linalokuja kuonyesha hii message haishi hapa. Sasa kiongozi wa serikali unavyozungumza, uzungumzi na mkoa wako, uzungumzi na wilaya yako, unazungumza na nchi yako, unazungumza na ubinadamu au binadamu wote. Kwa nini kauli ije serikali haiui watu na yule anayeua
Mbona sasa hajakamata?
Na mkimkamata mnamkamata kwa siri.
Eti.
Mkimkamata kwa siri, yule anayelalamika anakuwa salama,
Ah, au salama.
kwa sababu anajua kabisa mtesi wangu na muuaji wangu kwa vyote vile yuko around here. Napomkamata inatakiwa tujue amekamatwa,
Na nini kimeendelea?
upelelezi umefanyika, uchunguzi umefanyika, wote waliohusika pamoja naye wamekamatwa. Hapo ndo tutaamini kauli kama za kina Chalamila
Ndio.
kwamba serikali ikiona mtu anayeua watu wa serikali, tufanye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni kibaka, sio serikali.
Ni sawa.
Tufanye ni kibaka, sababu serikali iliyoisemea Chalamila amesema haiui watu,
Wala haitumi watu.
haiui watu
Wala haitumi kwenda kuua.
wala haitumi mtu kwenda kuua watu. Kwa hiyo tufanye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyesema huyu anapingana na mamlaka, huyu tulijua ndo atatulia kufa kwa mwanae, huyu tulijua ndo atatulia tukimwangaisha mahakamani. Bila shaka huyo ni kibaka,
Inawezekana.
kwa sababu hata hawatoi maelezo, mnamwangaisha mahakamani kwa kosa gani? Kwa kosa gani? Kukusanyika ni haki ya mtu yoyote, kikubwa anapokusanyika asivunje sheria.
Amina.
Kukusanyika ni haki ya yoyote. Viko vikundi vingi vya kina mama vinakusanyika kila Jumapili, kila mwanzo wa mwezi, kila mwisho wa mwezi.
Ndio.
Viko vikundi vingi vya mpira vinakusanyika kila vinapotaka na kucheza mpira, havijajisajili Wizara ya Mambo ya Ndani na wala havitoi hata taarifa polisi.
Ni kweli baba.
Viko vilabu chungu nzima, vingine viko nyumbani kwa mtu, wanakunywa pombe watatu, wanne, watano, 10, 20, 30, havijasajili Wizara ya Mambo ya Ndani. Pale tu kinachotakiwa wasihamasishane kuiba, wasihamasishane kuua watu, wasihamasishane kupiga watu, wasihamasishane uvivu wa kazi. Lakini pengine wao wamejitungia na kusema vikundi vyote na watu wote wana haki ya kukusanyika popote, kasoro watu watakaokuwa wanaomba Mungu. Hawa wanaomba Mungu wenyewe, hata wakija kusema sisi tunaomba Mungu pale, mtawakatalia na mtawashtaki mahakamani. Sasa mimi niseme twende, najua Mungu hufanya kwa mchakato. Najua Mungu hufanya kwa mchakato.
Amen.
Lugha kama hizi mimi nilivyosikia, nilivyoona Alex kaposti, walau nikawa naona ni kama mbona Mungu is in control, mbona ni kama hili jambo linakwenda hatua kwa hatua, mbona hili jambo naliona linaenda kunakotakiwa lifike, linaenda, linaenda, hili jambo linakwenda, linakwenda.
Amen, amen. Ndio. Ndio. Amen.
Lugha na watu kadha wa kadha wanajaribu kujificha wasiseme chochote, lakini lugha yoyote anayoiropoka Mungu anakuwa kwenye control ya kuileta ile lugha halisi iliyo ndani ya moyo, kwa sababu Biblia inasema kimjazacho moyo
Amen. Ndicho kitu.
ndicho kimtokacho.
Amen.